Nadhani kama wewe ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, basi utakuwa na furaha iliyopita kifani baada ya maelezo yaliyotolewa na kampuni ya M bet, kampuni ambayo inaendesha michezo ya bahati nasibu, ambayo siku sio nyingi ilikuwa mfadhili wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kampuni hiyo imetoa maelezo ya kuwa itatoa takriban kiasi cha shilingi bilioni 26.1 za Kitanzania katika udhamini wao wa klabu ya Simba utakaojihusisha ndani ya miaka mitano. Baada ya Simba kunyakua donge nono kutoka kwa mdhamini wao mpya ambaye ni M bet wa takriban bilioni 26.1, ni wazi sasa Simba ndio itakuwa klabu ya mpira yenye udhamini wa fedha nyingi kulinganisha na klabu yoyote ile inayopatikana katika ukanda wa Afrika Mashariki na hata katika ligi ya NBC Premier League, ikiwemo klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo siku sio nyingi ilitangaza donge nono kutoka kwa mfadhili wake ambaye ni SportPesa la takriban bilioni 12. Baada ya klabu ya Simba kusaini donge hilo nono na leo kutolewa ufafanuzi ya kuwa ni bilioni 26.1 ndani ya miaka mitano, mwaka wa kwanza bilioni 4.6, mwaka wa pili bilioni 4.9, mwaka wa tatu bilioni 5.2, mwaka wa nne bilioni 5.5 na mwaka wa tano ambao ndo mwaka wa mwisho itakuwa ni bilioni 5.8. Msemaji wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ni Ahmed Ally ameandika maneno yafuatayo katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kuweka posta iliyoonyesha mkataba wa Simba dhidi ya mfadhili wao mpya M bet. Kisha chini yake Ahmed Ally akaandika maneno yafuatayo: yaani naangalia huu mkataba halafu nacheka mwenyewe tu, akaweka emoji za kucheka. Kisha akaendelea kwa kusema, huu mzigo hata ukiugawanya mara mbili bado unasalia kuwa mkataba mkubwa zaidi Tanzania katika ngazi ya club. Hapa akimaanisha ya kuwa timu ama club ya wekundu wa Msimbazi Simba ndio klabu ambayo ina mkataba mkubwa kuliko klabu yoyote ile inayoshiriki katika mchezo wa soka Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania. Tukumbuke mkataba wa Yanga ni bilioni 12, hivyo amemaanisha mkataba wa Yanga mara mbili itakuwa ni bilioni 24, hivyo bado hawataweza kuwafikia klabu ya Simba ambao wana mkataba wa bilioni 26. Endelea kusalia Habari Kwanza ili uweze kupata ufafanuzi na habari za undani kuhusiana na mkataba wa Simba na M bet. Habari Kwanza ni habari kwa wakati.